Lakini tuanze na taarifa kutoka kaunti ya Busia ambapo mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda KNCCI katika kaunti ya Busia, Silvanus Abunge, amemtaka gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma kuvunja kimya chake kutatua swala la wizi wa miwa ambalo huenda, mtazamaji, likaweza kusababisha viwanda vya miwa kukosa kusaga na kutengeza miwa katika kaunti hiyo na baadaye kuweza kufungwa. Mwandishi wetu Robert Malala na ufunguzi wa taarifa zetu jioni ya leo.
Lakini Mumias haiwezi fufuliwa kwa sababu ya Olepito na Busia Sugar kukufa, haiwezekani. Na hizo factory zimeandika watu 3,000 ambao wanatoka Busia. Bwana Regional Commissioner, utatusaidia kwa sababu miaka yote kutoka 1963 Busia County peke yake ndiyo haikukuwa na factory hata moja. Factory ilikuwa Bungoma Nzoia, Webuye ilikuwa Bungoma, Mumias ilikuwa Kakamega na zingine namna hiyo. Busia haikukuwa na factory hata moja.
Usemi wa mwenyekiti wa muungano wa KNCCI kaunti ya Busia Silvanus Abungu unaendeleza mjadala ambao unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wenyeji na viongozi wa kaunti ya Busia kuhusu hofu ya fununu za kufungwa kwa viwanda vya kusaga miwa katika kaunti hiyo mwezi wa Januari mwaka ujao kutokana na ukosefu wa miwa kufuatia ongezeko la wizi. Akiongea mjini Busia wakati wa hafla ya uhamasisho kwa viongozi wa bodaboda kaunti ya Busia kuhusu mpango wa bima ya SHA, usalama na maendeleo, Abungu ametoa changamoto kwa Gavana Otuoma kuingilia kati na kutatua suala hilo ambalo huenda likaathiri pakubwa uchumi wa kaunti.
Na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia, na hakuna mtu kutoka Mumias atakuja chukua miwa hapa. Very soon tutaweka hiyo. Nilikuwa nimeambia governor zamani mwaka jana, let's do what we call a sugarcane policy anchored on the national policy. Vijana wetu waendelee kufanya nini? Kufanya kazi.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Busia Boniface Okumu, ni jambo la kutia hofu iwapo viwanda vya kusaga miwa katika kaunti ya Busia vitafungwa, ikizingatiwa kuwa viwanda hivyo vimeajiri zaidi ya watu 3,000 na kuzuia uhalifu na umaskini.
Agriculture is a devolved function. Ningependa tu kukuomba Bwana Chief of Staff, ongea na gavana wetu atembelee hizo factories. I'm saying like this because I've got an opportunity ya kutembea hizo factories myself. And sooner, even tomorrow or the other day, hizo factories zinakuwa zimefunga. And the reason is very simple. Sugarcane poaching. Those factories are offering around 3,000 job opportunities. If those factories are not protected by our leaders, by our governor, hizo factories zitafunga na maneno ya security itarudi na tutaanza tena kupigwa nyundo tukinyang'anywa pikipiki. So kindly fikisha that information to our governor.
Kwa upande wake, rais wa muungano wa bodaboda Kevin Mbadi, ni sharti suala la wizi wa miwa ambalo linaendelezwa na viwanda kutoka nje ya kaunti hiyo likomeshwe mara moja.
Maneno ya wizi wa miwa, si ndio? Wizi wa miwa siika hapa. Poaching, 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 wanakata miwa zenyu kama hazijakomaa, mnapata vitu. Hiyo maneno ya poaching, utasikia Mumias Sugar ndio wanapoach miwa za watu hapa na kufanya viwanda zingine zikose biashara, kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo, kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia.
Juma lililopita, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Catherine Omanyo alilalamikia suala la wizi wa miwa ambalo huenda likaathiri asilimia kubwa wenyeji ambao wanategemea kilimo hicho kujikimu kimaisha.
Sugarcane poaching, nimesikia Mheshimiwa Boniface akisema. Tafadhali mkijua watu wenye wanafanya hiyo maneno, ambieni polisi, kwa sababu kampuni za miwa zikifunga kwa sababu hazina miwa ya kushaga, yule mzee, yule mama ambaye amekuwa anauza pale uji, kijana ambaye amekuwa anafanya pale kazi atakosa kazi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti.
Naam, Sadakta Robert Malala kwa taarifa hiyo kwamba kundi la wakilishi